Na mtazamaji, karibu tena. Familia moja mjini Busia inaomba msaada wa kifedha ili kufanikisha matibabu ya jamaa yao ambaye ni mgonjwa wa saratani. John Ojanji, mwanahabari mzoefu, amekuwa akiugua saratani ya tezi dume kwa zaidi ya mwaka mmoja na anahitaji msaada wa kifedha ili kupata matibabu yake ya chemotherapy katika hospitali ya matibabu maalum ya Kakamega.
Kwa mwaka mmoja sasa, John Ojanji amekuwa mpambanaji wa saratani ya tezi dume, yani prostate cancer.
Nimekuwa na tatizo la prostate cancer kuanzia mwezi wa Februari mwaka jana.
Kulingana na familia, baada ya Ojanji kupatikana na ugonjwa huo, wamehangaika kimawazo, kudhoofika kimwili na kufilisika. Katika miezi michache iliyopita, Ojanji amefanyiwa vipimo vya kina, kupokea matibabu na kufika hospitalini mara kwa mara kuangaliwa. Hayo yote yakimgharimu pesa nyingi na hivyo kumaliza akiba yake.
We've really struggled. Mutibu, you also understand that hii ugonjwa it took a lot of our resources.
Madaktari wamependekeza aendelee na matibabu ya chemotherapy, ila Ojanji na familia yake wameshindwa kumudu gharama ya matibabu hayo zikiwemo dawa. Bili ya matibabu imepanda na sasa familia inaomba msaada wa kifedha ili kupata shilingi milioni 4 kugharamia matibabu yake na chemotherapy katika hospitali ya matibabu maalum ya Kakamega.
Huwa naenda kliniki za chemotherapy na chemotherapy wanataka damu mwilini mwako ambayo sio chini ya pint 10. Chemotherapy yangu huwa kliniki hiyo naenda Kakamega.
Ukiguswa na hali ngumu anayopitia John Ojanji, unaweza kutuma msaada wako wa kifedha kwa nambari yake ya M-Pesa 0726951643.